Amen. Nitengenezee monitor ikuje hivi. Haleluya. Tunajua kwamba Bwana ni mwaminifu. Bwana anaenda kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amen. Siku ya leo nataka kuongea neno kwa uchache kwamba dominating through fight. Dominating through fight. Kuna level hawezi fika ama Mungu hawezi kupatia mpaka ujipiganie. Kuna mahali hawezi ingia kwa sababu roho yako ni kidogo. Na kuna mahali ambapo wana Israeli waliambiwa kwamba hawa maadui tukiwatoa wote mara moja, wanyama watawamaliza, because they were few. Now ilikuwa wanaenda vile miaka inaenda ndio wanaenda. Kuna nguvu ya utajiri inapatikana through fight. Lazima ukuwe mtu ambaye anajua spiritual battle. Ukizoea kuombewa tu peke yake, kuna mahali huwezi enda, kwa sababu hata mwenye anaombeana kuna wakati ambapo anasikia hana nguvu ya kuombeana. Haleluya. So tunaongea juu ya nini? Dominating through fight. Kuna wachawi hawezi toka. Kuna maadui hawezi kuwaondoa kama hauna roho ya vita. Na mimi leo niko hapa kwa hii ibada, by the end of this service, kwamba utakuwa na roho ya kupigana. 2026, you need to have a different spirit. Hello? Hallelujah. 2026 lazima ukuwe na roho tofauti. Oh, wacha tu Mungu mwenyewe ataona. Oh, wacha Bwana atanisaidia kama itawezekana. Hapana, lazima ukuwe na roho tofauti. Na leo tutakuwa tunaongea juu ya mtu mmoja, maisha yake ilikuwa anapigana vita kutokea kuzaliwa kwake.
Yes.
Now, this person is Jacob. We shall be talking about Jacob and his life. And by the end of this teaching, you shall develop a spirit of fight in you, so that you may dominate your enemy.
Oh, yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anasema, I have given you power over what? Over scorpion.
Scorpions and serpents.
Over what? Over serpent. So that you may tread over them. There are places you cannot dominate without the spirit of fight.
Oh, yes.
Without aggressive spirit.
Amen. Amen.
Kuna maroho ya maeneo haiwezi ruhusu upite the ceiling of that place.
Mm-hmm.
Kuna roho za ukoo, kuna roho ya family, haziwezi ruhusu mtu atokezee tu kwa hiyo jamii aanze kutawala kama hajui vita.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Na leo niko hapa kutangaza kwamba we are going to fight.
Amen.
For us to dominate our enemies, we must engage in a good fight.
Oh, yes.
Sema a good fight.
A good fight.
Now, a good example is Jacob. We can see in the book of Genesis, chapter 25, verse 22 to 25. We shall be dealing with that. And I know by the time we shall be through, you shall come to the conclusion that you have to fight a good fight.
Amen.
The book of Genesis, chapter 25, verse 24 to 26. The Bible says, and the children, oh my God, is it that?
24.
Okay. And when
her days
to be delivered were fulfilled, behold, there were twins in her womb. Okay, let's move.
And
the first came out red, all over like an hairy garment. And they called his name Esau. Okay, 20 verse 26. And after that came his brother out, and his hand took hold on his Esau Hill, and his name was called Jacob, and Isaac was 60 years old when she bare them. Hallelujah. This is a good story. Ya two brothers. It's so interesting. Mtu anazaliwa kama ameshika mguu ya mwingine. Amekatalia. Na wakamuita Jacob. Yaani huyu ni mtu mjanja sana. Wakamuita mtu crafty, mtu smart. Hallelujah. Now the first battle that we see, Jacob fought from the womb. Huyu Jacob, okay, tungesoma verse 22. Verse 22 tuliruka, wacha tusome verse 22. Hallelujah. The same chapter, chapter 25 verse 22. My God. Inasema, and the children struggled together within her, and she said, if it be so,
why am I thus? And she went to inquire of the Lord.
Now, the first battle ambayo inaonekana tunaiona, Jacob fought from the womb. Jacob alianza vita mapema. Wanapigana na Esau. Mtoto anapinduka hivi, wanagongana hivi, wanapigana hivi. Mama anasikia ni kama atazimia. Alafu ikabidi aende aombe. Wakati alipoomba, Bwana akamwambia, these are two nations. Hii ni mataifa mawili. Hawa si watoto, hawa ni Uganda na Kenya. Are you getting me? These are two nations. Wewe unazaa two nations. Oh my God. Alafu anaambiwa mdogo atamtawala mkubwa. So Jacob alianza vita kwa tumbo. Oh my God. No wonder ndio tunaitwa the God of Abraham, the God of Jacob, the God of Isaac. Oh my God. Kuna vita wewe haukupigana kwa tumbo. Sasa kwa sababu tuko nje, lazima tutapigana. Ambia mwenzako nilichelewa vita. So Esau alianza kupewa ngumi kwa tumbo. Teke tua, ananyoroshwa pa. Mama anasema hii ni nini? Hii, what is this? Na wakipigwa hivyo anagonga tumbo upande hii, anarudishwa this side. Akaambiwa these are two nations dominating through fight. Na kama Jacob hangejua vita, oh my God, hakuna kitu chochote angepata kwa hii dunia. Wacha nikuambie, hiyo upole yenye uko nayo, hiyo uzuri wako wenye uko nayo, utamaliza ukiwa maskini, utamaliza ukiwa umeteswa. Kuna maeneo ambayo Biblia inasema hii ufalme wa Mungu kutokea since the time of John the Baptist till to our generation, the kingdom of God, it suffer violence, and the violence shall take The Bible does not say the wise.
Oh, yes. it by force.
The Bible does not say the skills one. It says the violent. Watu wenye nguvu, watu wa fujo ndio wataichukua.
Oh, yes.
Let me tell you, any advancement in the kingdom, it takes fight.
Amen.
It takes violence.
Oh yes.
Sema shetani umeenda sana.
Shetani umeenda sana.
Sema adui umeenda sana.
Adui umeenda sana.
Nimeamua kupigana katika jina la Yesu.
Nimeamua kupigana Katika jina la Yesu.
May you receive the spirit of fight.
Oh yes.
Pokea roho ya vita.
Amen.
Tunakutoa kwa usingizi.
Oh yes.
Tunakutoa kwa hali ambayo unaongojea vitu ijiunde.
Yes.
Ah, no.
Amen.
The kingdom of God, it suffer violence, and the violence shall take it by force.
Oh, yes. Hallelujah. Amen.
Na leo mimi naongeza roho ya fujo.
Oh, yes.
Ninaongeza roho ya vita katika jina la Yesu.
Amen. Oh, yes.
Sema amen. Kuna vitu serikali haiwezi kukupatia. You must fight spiritually. You expand your territory.
Oh, yes. Amen.
We domineer. We take dominion by what? By fight, through fight. Dominating through fight.
Fight.
Tutakalia maadui zetu.
Oh yes.
Tutawakalia.
Amen.
Tutakawakalia.
Amen.
Kwa nini tuwakalie? Wametukalia sana. Asema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema nimeamua vita. Kabla nimalize mwaka, ninamaliza na ushindi wangu.
Nimeamua vita. Ninamaliza na ushindi.
Kuna vitu 2025 inaweza enda mpaka 2027, lakini nimeamua, nimepata akili, nimepata neema, nimepata upako.
Yes. Yes. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
I have to finish.
Oh yes.
Oh my God, sema amen.
Amen.
For you to finish strong, you have to fight. Kwa wewe kumaliza na kishindo, lazima roho ubadilishe.
Oh yes.
Leo ninabadilisha roho yangu.
Amen.
Ninaomba roho ya vita ndani yangu.
Oh yes.
Oh, niumbie roho ya vita.
Amen.
It is not by power, it is not by might, it is by the Spirit of the Lord.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Number two. Jacob, number one tumesema Jacob fought from the womb.
Jacob fought from the womb.
Number two, Jacob fought at the birth. Alipigana. Verse 25 inasema kwamba alikuwa ameshika the heel of Esau. Ameshika nini?
Mguu.
Ni mguu. Hii inaitwa nini? Kisigino.
Kisigino.
Amekatalia kisigino. Wanavuruta mtoto wanashangaa, na huyu asongi. Wanavuruta huyu asongi. Wakati wamevuruta amesonga, mguu mmoja imekamatwa.
Imagine.
My God. Wanavuruta, wanajaribu kutoanisha, anatokezea. Alikuwa ameamua kuwa number 1. Lakini hata kama hivyo jamaa akakuwa number 1, lakini hakuwa number 1 kwa maisha. Kuna nafasi ulikosa.
Oh yes.
Pengine ulikosa nafasi kwa njia moja ama nyingine.
Yes. Mm.
Kwa maisha lazima tukue number 1.
Amen.
Sema amen. Jacob fought at the birth. Wakati wa kuzaliwa jamaa akapigana. Kwa tumbo akapigana. Hey, kwa kuzaliwa ile tarehe imefika ya mama kujifungua, bado vita inaendelea.
Akapigana.
Vita yenye ilikuwa kwa tumbo inapelekwa mpaka nje. Haleluya. Umewahi ona mtu wanarukiana kwa wrestling mpaka nje ya ring? Ndio hii sasa. Hii wanaanguka, wameanguka huko chini, lakini bado wanapigana. Leo ninainua roho ya vita ndani yako.
Oh yes. Amen.
Asema roho ya vita ianze kufanya kazi ndani yangu katika jina la Yesu.
Ianze kufanya kazi ndani yako katika jina la Yesu.
Unajua huyu Mungu tunatumikia si venye mnaonaga. Is the Lord of hosts. Ni Bwana wa majeshi.
Oh, majeshi.
Wacha ya mabwana, not Lord of Lord. Yeye ni Bwana wa majeshi. Yaani yeye ni komando. Sasa wewe unataka kufanya huyu Mungu akuwe mpole sana. Hapana, lazima tutapigana.
Oh yes.
Leo lazima tutapigana.
Amen.
Ninaachilia roho ya hasira.
Amen.
Ninaachilia nguvu ya Mungu ndani yako.
Oh yes.
Biblia inasema roho wa Mungu alikuwa anashuka juu ya Samson. Oh my God. Anachapa the Philistine. Anawanyorosha mtu mmoja hivi, anachapa watu 1,000. Leo tunaachilia. Biblia inasema one can chase 1,000, two can chase 10,000.
Mm.
May you chase 1,000 in the name of Jesus.
Oh yes. Amen.
Na sasa ukiwa na bibi yako, kama uko na bibi, yani bibi na bwana, sema 10,000.
Amen. Hey, tuna 10,000.
Sema mwezi huu ni mwezi wa vita.
Mwezi huu ni mwezi wa vita.
Sema mwezi huu ambayo tunaingia ni mwezi wa vita.
Mwezi huu ambayo tunaingia ni mwezi wa vita.
Unakubaliana na mimi?
Oh yes.
Hizi siku 30 ziko mbele, 31.
Mm.
Tunapigana mpaka tuone tumetokezea.
Mm. Amen.
Ati hakuna kitu inaweza fanyika, tutapigana.
Yes.
Tutapigana.
Yes.
Vitu vyetu havitaingia 2026. Vitu ya 2025 tunazichukua sasa. Unakubaliana na mimi? Pokea roho ya vita.
Amen.
So this man, he fought from the birth. Now, verse 29, verse 29, the same book, verse 29. Palabrusi katalaba. Now, number one, tumesema nini?
Tumesema Jacob.
Sikusikii. Number one,
Jacob fought from the womb.
He fought from The womb.
The womb.
Number two,
Jacob fought at birth.
At birth. Now, let's go number three. Verse 29 nasema, and Jacob saw the pottage, and Esau came from the field, and he was faint. Okay, let's move further. And Esau said unto Jacob, feed me, I pray thee,
with that same red pottage,
for I am faint.
Therefore was his name called Edom.
Edom. Okay, let's move. And Jacob said,
send me this day thy birthright.
Kwisha. Huyu jamaa alisema, kwa tumbo nilikuwa karibu kukushinda. Kwa kuzaliwa nilishika mguu ukatoroka. Kwa ngumi ilikuwa imetokea huko, akatoroka, akatokezea huko. Sasa kumbe hii vitu huyu mtu alikuwa anajua siku moja lazima nitachukua nafasi yangu. So huyu jamaa amekuja anasikia kuzimia, na huyu jamaa hapa nyumbani ameweka ndengu na chapati na inanuka mpaka kwa majirani. Unajua kuna watu wanakuwa na fitina ya kupika.
Yes.
Sema fitina ya kupika.
Fitina ya kupika.
Yaani anaweka kitunguu na nyanya na vitu vingine na anaiwekea hiyo lidi hivi, alafu anaiachilia. Hewa inatembea mpaka kwa majirani. Wanafikiria ni nyama, kumbe ni kitunguu ile ya majani, wacha hii ingine ya viazi. Kuna watu wanakuwa na fitina ya kupika. So huyu jamaa akakuwa na hiyo method ya fitina ya kupika. Jamaa akitokea huko anasikia ni kama kuna sherehe kwao. Anasema nipatie tu kidogo nikule. Akamwambia hakunanga vitu ya bure. Hapa ni mahali pa kuuziana. Akasema niuzie basi. Akamwambia sasa siku ya leo ni pesa ni rahisi, nipatie birthright.
Yes.
Uzalio wa kwanza. So number 3 tunasema he fought for the birthright.
Oh yes. Yes.
Anasema kwamba kwa sababu ulitoroka kwa tumbo, ukatoroka kwa kuzaliwa, kwa hii njaa ninakuuzia. Now let's go verse 32. Verse 32 inasema nini? Verse 32. Mama Masia Labusha. Tusonge kidogo. Okay, verse 32.
And Esau said, behold, I am at the point to die, and what profit shall this birthright do to me?
Kwisha. Kumbe huyu jamaa ajuangi faida ya kuitwa firstborn birthright. Unajua birthright ndio imebeba grace. Unajua mtu wa kwanza ndiye anakuanga na double portion. Mtu wa kwanza ndiye anakuanga na manto ya hiyo familia.
Oh yes.
Ah, sema amen.
Amen.
Mtu wa kwanza anakuanga na nguvu tofauti na watu wa kwanza.
Amen.
Na watu wengine hawa wengine. Mtu wa kwanza ndio anakuanga wa kwanza kunyonya maziwa ya mama ambaye ni msichana.
Amen.
Are you getting me?
Oh yes.
So anakuanga ni mtu ambaye ana nguvu sana. Spiritually, mtu wa kwanza anakuanga ametambulika.
Oh yes.
Asema amen.
Amen.
So huyu jamaa anasema birthright hii itanisaidia nini? Wacha nikuwe namba 2 na niishi kuliko nikuwe namba 1. Sikia leo tumekataa kukufa ovyo ovyo.
Oh yes.
Ninaona watu hapa wako na roho ya Esau. Roho ambaye haipendi vita.
Oh my God.
Mimi ningekuwa Esau, ningesukuma ndugu yangu huko na nichukue chakula tupiganenge kama nimeshaiuma.
Yes. Oh, yes.
Leo ninatangaza roho ya vita.
Oh, yes.
Roho ya vita.
Amen.
Dominating through fight. Tutapigana mtu wa Mungu.
Oh, yes.
Afadhali
Hallelujah.
kama sikuli hiyo kitu, afadhali niweke mguu wote tusikule, nikanyage ndani wote tusikule, lakini mimi sitakufa, sitazimia. Ninaomba ndugu yangu mdogo na nazimia, afadhali kesi kuenge nimepigana na nimeshiba.
Oh, yes. Yes.
Leo tunapanua mipaka yetu.
Oh, yes.
Yeyote ako na vitu vyetu tunapanua.
Amen.
Hatutauza wokovu wetu, hatutauza Mungu wetu, hatutakaa kama hatuna Mungu. Oh my God, we are ready to fight.
We are ready to fight. We are ready to fight. We are ready to fight. Sema amen.
Hallelujah.
Kalabosa. Verse 33. Inasema, and Jacob said, swear
to me this day. And he swore unto him, and he sold his birthright and
to Jacob. Sasa iko ati sasa mimi nimezaliwa, inua mkono juu. Akainua. Akasema, rudia haya maneno. Mimi Esau, kutokea leo mimi sikuzaliwa wa kwanza. Jacob ndio mzaliwa wa kwanza kwa nyumba ya Esau. Bwana umesikia. Amen. Aya, leta ndengu, anakula na imeenda hivyo. Leo tunaenda kunyang'anyana. Tunaenda kuchukua chochote shetani amechukua.
Oh yes.
My God, na atasarenda.
Oh yes.
Lazima atasema kuanzia leo sitapigana na Apostle Bright. Kwa maana tutamwambia inua mkono, rudia maneno haya nyuma yetu. Kuanzia leo sisi ndio tunatawala kimilili. Asema amen.
Amen.
Sisi tumekataa kutawaliwa.
Oh yes.
Oh, tumekataa kutawaliwa. Wanasemanga ati huyu ni mtu wa juzi. Wacha wa juzi, hata nikuwa wa jana, leo tunapindua meza.
Oh yes.
Tunapindua meza.
Amen.
Sema amen. By the way, this is the apostolic spirit. Hawezi kuwa mtu kama haujui kupigana. Sema nitapigana.
Nitapigana.
34 inasema nini? 34 inasema nini? My God, verse 34. And then Jacob gave Esau bread
and pottage of lentils, and he did eat and drink, and rose up and went his way. Thus Esau despised his birthright.
Kwisha. Sema imeenda.
Imeenda.
Hallelujah.
Amen.
Number one, aliipigana wapi? At the womb. Sema number one, at the womb.
At the womb.
Number two,
at birth.
At birth. Number three,
he fought for the birthright.
He fought for the birthright. Kuna tofauti ya birth na birthright.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Hallelujah. So number ngapi?
Number four.
Number four. Number four, ukisoma Genesis 27, kuanzia verse 1 mpaka 27, there is a long, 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 long story there. Pengine tusome 27 27, alafu tutaichambua na Bwana ni mwema. Wacha tusome verse 17 there. And when he came near and he kissed him, okay. Now verse 17.
And she gave the savory meat and the bread which she had prepared into the hand of her son Jacob.
Okay, endelea, go further.
And he came unto his father
And he came unto his father and say, my father.
and said, My father.
And he said, here I am. Who art thou, my son? Okay, let's move. And Jacob said unto his father,
I am Esau, thy firstborn.
Thy firstborn.
I have done according as thou badest me.
Kumbuka mtu wa Mungu, jina ilibadilika wakati birthright ilienda. Unakumbuka ilienda? Birthright ilienda. Sasa wanamuuliza, wewe ni nani? Anasema mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Kwa maana angesema mimi ni Jacob your firstborn, baba angekataa. Baba angekataa. Now tusonge kidogo, tusonge kidogo, tusonge kidogo. Aha. And Isaac said unto his son, how is it that thou hast found it quickly, And he said, because the Lord thy God brought it to me.
my son?
Okay. And Isaac said unto Jacob, come near, I pray thee, that I may feel thee, my son.
Whether thou be my very son Esau or not.
Or not. Okay. And Jacob went near his father,
unto Isaac and he felt him and said, The voice is Jacob's voice.
The voice is Jacob's voice,
but the hands are the hands of Esau.
Okay. And he
discerned him not, because his hands were hairy, as his brother Esau's hands. So he blessed him.
Kwisha maneno. Now, baba alikuwa amezeeka na macho imekuwa kipofu. Sasa anasema kuongea ni ya Jacob. Jacob alikuwa anaongeaga kama Kindiki, anaongea na soprano. Alafu sasa huyu mwingine anaongea na bass kama ya Rigathi. Sasa anasema kuongea ni kama ya Kindiki. Sasa wakati wanapojaribu kuguzaguza, anasema mkono ni ya Rigathi. Sasa akabariki jamaa, akambariki hapo. Hallelujah. So number 4, he fought for his blessing. Huyu jamaa alifanya vitu vyote. Na Bible inasema kwamba Isaac baba yake akamuuliza, na umefikaje haraka, umeshika swara na ukapika? Alicalculate hiyo time, akaona haiwezekani, akasema kuja hapa kidogo, kuja, come, come. Akaguza, kwa sababu jamaa ameweka nywele ya kondoo na damu, anashika, anasikia huyu ni jamaa, huyu jamaa akona na manyoa. Are we together? So huyu Jacob alipigania baraka zake. Ninaongea na mtu wa Mungu. Kwa nini to fight? We are going to fight for our blessing. Nimekosa amen. Nimekosa amen kwa hii nyumba. Sema amen. Baraka gani? Kuna baraka ambazo zilipeanwa Januari na mpaka leo haujaipata.
Amen.
Kuna baraka ambazo zilipatikana hapa katikati na mpaka leo haijapatikana. Leo tunatangaza, tunadai baraka zetu.
Yes. Amen.
Nimekosa amen.
Amen.
Tutaenda kupigana mpaka tuone tumebarikiwa.
Amen.
Kuna maombi ya kubarikiwa na kuna manifestation ya baraka.
Yes. Yes.
So maombi tuliombewa, kuanointiwa tulianointiwa, unabii tulipewa, lakini hii baraka haijaonekana.
Amen. Yes. Yes.
Oh my God, for these 31 days we are going to fight, not just a fight, fighting for our blessing.
Amen. Yes.
Sema tutapigana.
Amen.
Sema tutapigana kwa sababu ya baraka zetu.
Tutapigana kwa sababu ya baraka zetu.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Leo ninaachilia roho ya vita, roho ya vita, roho ya vita.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Napigania baraka zetu.
Amen.
Sio uliona venye wanasiasa wanapigana? Sio venye wanapigania mbele, wanapigania hata wachana ya mbele ni mbali, ya hapa chini. Tunaona venye wengine waliangushwa, wengine wakapandishwa. Leo tunatangaza kura yetu haitaenda nje. Tunatangaza baraka zetu za 2025 hazitaenda 2026.
Yes. Yes.
Inua mkono, sema ninapigana kwa sababu ya baraka zangu hazitaenda 2026, hazitacheleweshwa katika jina la Yesu.
Nitapigana kwa sababu ya baraka zangu. Hazitaenda 2026. Hazitacheleweshwa katika jina la Yesu.
Inua sauti yako, ambia Bwana, nipatie nguvu, nguvu ya maombi, nguvu ya kupigana, nguvu ya kudai baraka zangu katika jina la Yesu.
Bwana nipatie nguvu, nipatie nguvu ya maombi, nguvu ya kupigana katika jina la Yesu, baraka zangu katika jina la Yesu Kristo.
I claim my blessing.
Oh,
Ninadai baraka zangu, ninadai baraka zangu, ninadai baraka zangu katika jina la Yesu.
oh my God, natangaza baraka zangu. Oh my God, jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Now, karibu ya mwisho, number 5. Tutasoma number 5. Chapter 29 verse 18, hiyo yote unaweza andika. He fought for his beloved wife Rachel. Unakumbuka alipewa wakati ya harusi alikuwa amependa Rachel, lakini Rachel alikuwa first born. Rachel alikuwa second born. Unanipata? Rahel alikuwa first born na Rahel alikuwa Ni mtu ambaye ni chongo na hapendezeki. Lakini baba akaona huyu mtoto akikaa hapa hataoleka, huyu akienda huyu hataoleka. So harusi ilikuwa inafanywa wakati wa usiku, wakambadilishia. Wakati walipombadilishia, baada ya asubuhi kufika, akawaambia umenifanyia nini? Wakatuambia hapa kwetu wazaliwa wa kwanza ndio wanaendanga kwanza, ndio second aingie. Are we together?
Yes.
Akawaambia sasa nitafanyaje? Akaambiwa utafanya miaka ingine 7 kama unataka huyu Rachel. Leo tunapigana.
Amen.
Sema tutapigana.
Tunapigana.
Sema tunapigania Rachel.
Tunapigania Rachel.
Chochote baraka yako ambaye inaitanishwa na jina yako, leo tunaidai.
Amen.
So huyu Jacob, he fought for his beloved wife Rachel. Na alimpata ama kumpata? Alimpata ama kumpata?
Alimpata.
Alimpata. Now, ya mwisho siku ya leo, Genesis 32 verse 24. Genesis 32 verse 24. Genesis 32 verse 24. Hallelujah. Tunaongea juu ya dominating through fight. Dominating through fight. Hakuna nafasi utapewa kama you are not aggressive. Hallelujah. Sema amen. Sema I will fight.
I will fight.
Hallelujah.
Amen.
Na hii ndio roho nimefunza watoto yangu. Hii roho nimewasukuma kwa sababu niligundua niko na watoto wapole sana. Nikajua hawa watavurutiwa chini kwa hii dunia. So nikaingiza na njia yote. Okay, inasemaje verse 32 verse 24? And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him
until the breaking of the day.
Okay. Number 5, ama number 6. He fought for his wage. Oh my God, my God, my God.
Oh, yes.
Ni kama nimeenda gani sasa? No, nimeruka, si ndio?
Yes.
Chapter 30 verse 37. Kalabaduzi katalaba shalaba. Chapter 30 verse 27. Inasema nini? 30:27. And Laban said unto him,
I pray thee, if I have found favor in thine eyes, tarry, for I have learned by experience that the Lord has blessed me for thy sake.
Now, this man, he fought for his wage. Alipigania mshahara wake. Huyu Laban alikuwa anamwambia mshahara ni hii, anabadilisha. Alimdanganya 10 times, mara 10. So wakati anapotoka anachukua vitu vyake vyote, bibi wake, kila kitu, anaondoka naye. Laban anamwambia nimegundua anointing yako ndio imefanya nitajirike. Leo ninatangaza mtu hatatajirika kwa mgongo yangu.
Oh yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Leo tunapigania mshahara yako.
Amen.
Sema hii mshahara haitoshi.
Hii mshahara haitoshi. It is not
Tunatangaza uongezewe.
Amen.
Na si kutangaza uongezewe, tunapigania uongezewe.
Oh yes.
Wewe uliona lecturers venye walifanya? Eh? Walipigana for 45 days na mshahara ikaongezwa. Walikuwa na fight. Serikali inasema oh. Mara serikali inasemanga uchumi imekuwa kama imekuwa, mshahara ipandishwe ya watu. Haitakani ikue na ikue na pesa, inatakana watu wenye nchi wainuke. So wakadai mshahara wao, wakaongezewa. Ai, sasa sisi wenye hatunaga mshahara mahali, si tudai? Tunadai.
Oh yes.
Sema ninapanua, sema ninadai. Sema mshahara wangu.
Ninadai mshahara wangu.
Ninaidai siku ya leo katika jina la Yesu.
Oh yes, in the name of Amen.
Angalia Genesis 31 verse 7 and 8, the same area, so that you may understand kile ninaeleza. Oh my God. Jana nilikuwa mahali na Almost this week, the entire week, nilikuwa niko mahali na nawafundisha jinsi ya kuongezewa mshahara. Nimewahi fundisha hiyo hapa?
Bado.
Hapa. Jinsi ya kuongezewa mshahara. Na tukaongezea watu mshahara.
Yes.
Na watu wakaanza kupokea mshahara.
Amen.
Sema amen. Leo mimi natangaza, pigania mshahara yako iongezeke.
Amen.
Sema tunaongeza hii mshahara.
Tunaongeza hiyo mshahara.
Unajua Joshua chapter 17 verse 17 nasema one lot is not enough. Hiyo mshahara unapata haitoshi. Brian, haitoshi. And your father has deceived me and changed my wage 10 times. But God suffered him not to hurt me. So huyu mtu wamembadilishia mshahara mara 10. Let me tell you, mahali unatakana ukue umechezewa sheri ama ni nini? Karata.
Yes.
Kwamba kumbe ulitakana ukue 10 times better.
Amen.
Leo tunadai mshahara ya mtu.
Yes.
Oh, asante, asante. Watu ya huko wapendi mshahara. Tunaongeza watu ya pande hii mshahara.
Amen.
Wameiba mara 10 na uko very comfortable. We are going to fight.
Amen.
Tunaenda kupigana.
Oh, yes.
Sema tunapigana. Sema tunaangusha. Chochote imeibiwa katika spiritual world. Leo ninaidai mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Pokea katika jina la Yesu. Fight for your wage. Ambiaga kila wakati unasema hii pesa hainitoshi. Hii pesa ninaomba Bwana niongezee mapato yangu. Niongezee mapato yangu. Hii mwezi nilikuwa naambia Mungu kuna pesa mimi nataka. Na kuna pesa mimi nataka, niko very serious. Ni venye siwezi kuambia ni ngapi, lakini niko hapa kuambia pigana uongezewe. Pigana upanue nafasi yako. Dominating through fight. Dominating through fight. Ai, sasa ni kama nimefika mwisho hapa. Acha nimalize na hii 32:24 Genesis. Inasema, I shall not let you go, but Israel, for as a prince hast thou power with God and with men, and hast prevailed.
But Israel, for as a prince hast thou power with God and with men, and hast thou prevailed.
Are we together?
Oh yes.
Now, Jacob anapigana na malaika. Wanatoa hii mguu kwa joint, kwa socket, inatolewa. Jamaa bado anakatalia tu. Amechuchuma lakini amekatalia. Wakamwambia umepigana na watu, umepigana na Mungu na umeshinda. Jina yako ni nani? Akasema mimi naitwa Jacob. You shall be called a nation. Utaitwa taifa. Okay. Ya mwisho, he fought for his future.
Amen.
Alipigania future yake. Alikuwa ametajirika, lakini future alikuwa anaona bado kuna shida. That's why siku ya leo tuko na taifa linaitwa Israel. The future. Alipigania. Ikatoka kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni fighter. That's why unaona nchi ya Israel haipigwangwi, iko katikati ya maadui na inapigana. Juzi si tulisikia inapigana, ilipigana na Iran, si ndio? Wakati wamemalizana na Iran, inaenda inapiga Philippines. Wakati wamekaa kidogo, imepigana na Qatar, imeshaachilia makombora. Wakati wamekaa kidogo, yani inatawala katikati ya maadui zake. Aseme amen. Ninaomba roho ya Jacob ishuke juu ya maisha yako. Fight for your future. Fight for your future.
Ati wacha tu Mungu afanye kenye anataka. Bwana anasema kutokea wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka kwa generation hii, the kingdom of God, it suffers violence and the violence shall take it by force. Simama kwa miguu yako, ambia tu Bwana asante. Baba asante, ninaomba roho ya vita ndani yangu katika jina la Yesu. Simama, simama mtu wa Mungu, inua mikono yako, ambia tu Bwana nisaidie, nisaidie kupigana vita vizuri katika jina la Yesu. Sikuoni, sikusikii, inua mikono yako. Baba tunakupenda, tunakuinua. Asante Jehova, pokea sifa, pokea utukufu. Tunaomba roho ya kutawala.